Mungu doma chambia vo na wandiye kipindi kama mwongo amemalizia, si ndio? Na gukura na mheshimiwa Chungini timu vijana ino shule msingi tayari gari mwendi ya msingi gari. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, chonde chonde mujanye mamoyo mukumwe magitito na waligiti tio ligiti ya Kiswahili nani nakonde ligiti ya Kiswahili simumanyie nani mulazi hapa nini mlazi eti hapa
Sema tu
watoto hamjui mama. Nene Debora Mwandrea Mwiruka ni wiwawe kara wanyisuka.
Zika kabisa, hamna kitu hapa kabisa, mimi sijarizika. Hata lemi hombi yani chula na macho si yanaona. Hata macho si yanaona. Sasa mimi bwana huwa sio mnafiki, mimi ni msema kweli. Na sisi kule kanisani tunaambiwa hivi, qulul haq wa in kana mura, si ndio? Iseme kweli hata kama inauma. Iseme kweli hata kama inauma. Mimi nasema hii kweli iume, ila itusaidie kufanya vizuri.
Fanya kweli.
Hapa hatujafanya vizuri kweli, kwa kupaua, lakini milioni 2 imefanya hivi tu. Mzee Swale. Sasa mimi nasema hivi, mwenyekiti wa vijiji, mwenyekiti wa kijiji cha Itaja yuko wapi?
Mwenyekiti wa kijiji.
Mwenyekiti, hebu ifanye njoo tumbua jipu hapa. Sawa?
Sawa.
Uje uniambie hapa.
Sawa.
Kwa nini hii milioni 2 imefanya kazi ya ndogo namna hii?
Hiyo tutapitia kwenye bajeti yake ili tu.
Alafu mtendaji, nipeni taarifa sahihi hapa.
Naam. Sawa, sawa.
Mwalimu yuko wapi?
Mwalimu.
Mwalimu aliyekuwa amepokea fedha.
Mwalimu mkuu amesafiri kidogo, hayupo.
Mwambie mwalimu mbunge hajapokea mradi.
Sawa.
Anataka taarifa. Sasa nilikuwa natamani tulete fedha zingine tukamilishe, lakini siwezi kuleta kwa sababu hapana, hayafurahishi. Nataka nione angalau basi, angalau umefanya kitu zaidi ya hapo. Hata kutungilia tu tofali 150 umeshindwa. Tofali 100 hata ungetungilia basi. Kuweka tu hapo juu na hapo juu, hata utungilie basi. Uje uniambie zimeishia hapa. Basi hata weka hata kadirisha kamoja. Umeshindwa basi hata kufukia, hata kuweka kifusi pale ndani. Alafu kule matofali yamebomoka bomoka. Hata kuweka hata tofali 5 hamna. Wewe ulisema kupaua ndio umefanya hivyo tu. Nyumba kujenga sina maana ilikuwa uweke nyumba ikamilike hata kama hela ndogo. Mwenye mzee Swale. Twende zaidi ya hapo. Ni kweli mwaka huu naenda kuomba kura, si ndio? Lakini naomba kura kwa sababu nataka tufanye kazi. Sio eti uombe kura leo una ugonjwa, hapana. Utakuwa sio kiongozi. Mimi mtanisamee. Naombeni kura zenu, lakini naomba tufanye kazi kwa uaminifu. Naomba taarifa sahihi tuipate. Kama tutaambiwa tulete fedha zingine tulete, lakini tujue ukweli. Mimi nilitarajia hii nyumba basi itakuwa imeenda kwenye hatua moja zaidi ya kuhakikisha tunaikamilisha, lakini leo hii tumeacha bado walimu wanahitaji kukaa.
Sema wanaomba fedha za kukamilisha, lakini jengo halijakamilika. Na hata kwa hivyo vitu vilivyopo jengo pia halitakamilika. Lakini tunaomba sasa muone mtafanyaje katika kuweza kutafuta fedha, aidha kwa nguvu za wananchi au utaratibu mwingine wowote, ili kuweza kufanya nini? Kukamilisha. Itakuwa hatujamheshimisha mbunge kama ameleta fedha alafu jengo linakuwa bado halijakamilika. Kwa hiyo naomba tujitahidi tukamilishe.
Ndo oye. Kwanza niseme kwa kazi iliyofanyika, amesema Simanjiro, tuliomba fedha hizo milioni 4,700,000 na point kidogo kwa ajili ya ukamilishaji. Na mimi niseme tu nitangulize kuomba radhi kwamba kwa mahesabu tuliona kama vile tunaweza, tulitegemea tufanye kile tunachoweza kukifanya. Lakini kwa sababu hatuwezi kukamilisha kwa hili na kwa sababu jimbo lina vijiji vingi na sehemu nyingi za kuomba misaada, kwa hili ambalo umetusaidia, kwanza mimi niwashukuru sana ofisi ya mbunge, mmetusaidia na sisi tutalipa fadhila kwa lile ambalo tunaweza kulifanya. Niseme tu kupitia mwenyekiti wangu wa kijiji na so viongozi wa chama nao wapo na serikali ipo hapa, ili tu kama alivyosema afisa habari pale, ili kazi ya mbunge ionekane iko sahihi. Mheshimiwa mwenyekiti, kile tulicho nacho naomba niwashawishi na wajumbe wa halmashauri hii tuikamilishe hii ofisi, kwa sababu tumepata fedha, tusije tukaonekana kwamba tulipata fedha. Inawezekana tulijivisha kitanzi sisi wenyewe kwamba fedha inatosha, lakini kumbe haitoshi. Kile tulicho nacho sio rahisi, sio vizuri naye kuanza kusema tulicho nacho sisi Namwambia mwenyekiti na wajumbe wa halmashauri, kile tulicho nacho tumalizie hapa. Mimi na imani tutapiga slim board, inawezekana tukapiga sakafu tiles ikatushinda, basi tufanye lile tunaloweza kulifanya.
Sawa.
Kwa CCM oye!
Hiyo ikipiga taili
CCM oye! Kwa hiyo naomba niseme hivyo kwamba kile tulicho nacho tukamilishe ili tusimwangushe mbunge wetu, kijana wetu. Mimi na imani mwenyekiti, kwa serikali hii wapo kina bro hapa, mambo yataenda sawa. CCM oye! Badamiga oye! Mwajefya sana.
na mimi nirudie tena kuwapongeza. Nisaje ntu hanyafa niwo kuku aja ngokafa kabisa. Kwa sababu nimeona kuna mapungufu. Kwa hiyo yale aliyosema huyu ni katibu wangu huyu wa mfuko wa jimbo. Sasa tukiharibu leo, kesho tukiomba hata tupa.
Naam.
Na mimi najua Madamiga tuna shida ya shule kule juu kule, si ndio eh?
Ndio.
Salanda, si ndio?
Naam.
Sasa hata akiona maombi ya Madamiga anasema hawa si wanakujaga kufanya chini ya kiwango hawa. Sasa bana tuwape wengine. Kwa hiyo ninawaomba fedha za mfuko wa jimbo zinakuja, tunasema ni catalyst fund, yani gilole ndio no gilole no kuchochea kwa
Kuchochea.
Ndio gelole.
Kinyaroro sasa. Inachochea, sawa, pale ambapo nyie wananchi mlikuwa mmejitolea kwa nguvu zenu, mmehangaika mkafika mahali mradi unatakiwa uanze kazi. Kwa hiyo mfuko wa jimbo unakuja kukamilisha ili mradi uanze kuhudumia watu. Sasa hapa tulikuwa tuko kwenye hatua ya kupaua, tukakwama. Mkasema bwana, mbona mbunge huyu ni mtoto wetu, si ndio mlisema hivyo? Mkasema huyu ni mtoto wetu, huyu tumemzaa wenyewe hapa, nogodemava gijemava, si ndio? No nerehela va nona nya oh chorera vafafi vane hapa ngovaleka boli iyene bakase kaba gyafo na mimi niwashike mkono. Nikasema nikawashawishi wenzangu hawa wajumbe wenzangu kwenye mfuko wa jimbo. Sasa mbona unapeleka hela nyingi? Nikamwambia jamani, hawa ni wazazi wangu wamekuja kumlilia mwanao. Wakanikubalia tukaleta, si ndio? Kwa hiyo tunahitaji tuone mradi ukikamilika unapendeza, ili hata kesho nyingine iwe ni kitu cha mfano. Tunataka hii ofisi iwe ni ya mfano kwenye jimbo letu. Nadhani hii katika jimbo hii ofisi ni ya pili au ya tatu. Kuna ofisi ya Laganida, alafu kuna ya Gata na hii hapa. Mko vizuri. Mko vizuri pamoja na mapungufu yaliyopo. Mimi nitakuja kwa sababu mwenyekiti umeniambia pamoja na diwani. Mmeniambia kwamba mje gikho wange ya gere mgikho wange ya koko mwendo ndangao ili tuje tukamilishe. Sasa mimi nitafuatilia, nitakuja. Kama mimi sijaja, atakuja katibu wangu Amina. Yuko wapi? Huyu hapa. Njoo hapa watu wakufahamu.
Wanamfahamu.
Anataka wamfahamu bila yangu.
Ina mwile tu.
Nyika. Ta kama nina jambo la kutuma nitamtuma huyu hapa. Mmenisikia eh? Tamtuma. Akija mwingine akasema yeye ametumwa na Ighondo, mjue huyo ni tapeli. Huyu ndio atawa. Kama kuna taarifa, wana namba yako eh? Mtumie, mtumieni yeye huyu, au mimi namba zangu zipo kila mahali.
Hata mimi.
Hata Isa naye ni katibu wa mbunge huyu hapa. Huyu hapa. Huyu ni katibu wa mbunge huyu. Naye anafanya kazi ofisi, tunafanya wote kazi ofisini. Mwambieni, mjulisheni habari zetu zitafika vizuri. Kwa hiyo nataka kusema nini hapa, kwamba uje ufuatilie kazi ambazo hazijakamilika zikamilike. Kuna vioo hapa, kuna rangi wamesema watapiga ile ya mkono mmoja ya nini inaitwa koti. Undercoat ambayo itakuja kupigwa hivi ndio inakuja rangi yenyewe, si ndio eh? Tunafanya hivi kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza ni kwa sababu tunawapenda watu wa Ilongero. Na hatuwapendi kwa sababu ngoja neno neno haya, lakini nawapenda kwa sababu nyie ni kwanza mnalipa kodi na nchi wenzangu, si ndio nawa? Na mna haki ya kupata huduma. Tumewapa fedha pale sekondari tuliwapa madawati, tukawapa pia kule shule ya msingi, tumewapa mara mbili Pa sekondari bado hatujawapa, si ndio?
Wahango.
Hii ni ya mwaka 2020 na leo.
Mnaonaje mambo? Sikwarendana. Hongereni sana mimi nawapongeza kutoka moyoni mwangu kwa dhati kabisa ya moyo wangu, nawapongeza sana.
Amen.
Yaani katibu wangu, hata kama kungekuwa kuna mapungufu, unasema ngoja tufumbe macho. Yaani hata kungekuwa kuna mapungufu kwenye matumizi ya zile milioni 10 na ngapi, 10 na milioni 5, utasema bwana, hebu tufumbe macho. Kwa sababu unaona mambo yamefanyika, unaona kunapendeza. Hatufumbi macho kwa sababu tunalea wale waovu, wala rushwa na wazembe wanaotumia vibaya fedha za serikali. Hapana. Tunajua sasa huyu mtu amefanya kwa uaminifu. Ina maana kama zimepelea, zimeishia hapa, huyu mtu ni msema kweli.
Ndio.
Ndio maana ya kusema tunafumbia macho. Lakini kwa kweli kazi mliofanya ina baraka za Mungu. Mimi nashangaa nesi hajanichoma na mimi sindano. Daktari, na mimi mngenichoma na mimi sindano. Au nije rasmi. Ndugu zangu wana Mahandi, wana Idisima. Mimi pia ni kijana wenu, ni mnufaika wa hii hospitali 100%. Na leo ninafarijika ninapozungumza. Upande wangu huu kuna dokta na upande wangu huu kuna nesi, kwa maana ya kwamba hospitali hii sasa inafanya kazi. Hongereni sana. Tumepita kwenye milima, mabonde, hatimaye tumefika. Tungechekeana tungefika hapa?
Usingepita.
Tusingefika hapa. Kwa hiyo tujipongeze kwamba aponenda gogelia nkana guriemeo tumenuniana, hatutaki kuchekeana chekeana. Lengo ilikuwa ni tufike kwenye hii hatua. Hongereni sana. Tumepokea changamoto. Sasa mimi nilikuwa nafikiri kabla mimi sijasema, pia niwakaribishe na wenzangu ambao ni wajumbe wa mfuko wa jimbo. Hawa ndio huwa tunashauriana kule tunapotoa fedha, wao ndio wanasema bwana tupeleke.
Mkimwacha Ighondo mtakuwa hamna maana yoyote.
Ndio.
Kwa sababu wamepita wabunge wangapi?
Wengi.
Lakini huyu ni awamu ya kwanza. Amefanya vitu vya kuonekana. Na mimi nimeridhika na kazi iliyofanya.
Ndio.
Kasoro ndogo tu.
Gunto.
Rangi huko nje sijaipenda. Maana ni mjumbe, lazima niseme ule ukweli. Kama kuna kukarabati, kuna kufanya nini, ila niwapongeze, mmefanya vizuri. Tuendelee kumkumbatia kijana wetu na Mama Samia tusimsahau kwa sababu yeye ndio kila kitu. CCM oi. Mama Samia gonto. Mimi mnanifahamu?
Ndio.
Wajumbe wa halmashauri ya kijiji wenye viti aliyewachakachua ni Mungu. Na mliopo kwenye viti ni kama kupigwa mawe ni nani? Nilipangiwa na wilaya. Si ndio nilikuwa hapa katibu? Kwa hiyo haki ilitendeka. Hakuna aliyeona hata huyu. Ukiona wanasema John kaona. Si ndio mnaijua hiyo? John kaona. Yule mama alimzoea John ni kipofu. Siku hiyo John akapotea. John ulipotea ulienda wapi? Ametoka huko yuko uchi anapaka mafuta hivi hivi. Akamwambia nilienda kutibiwa. Sasa unaona yeye naona akaanza kufanya hivi. Kwa hiyo tusifanye kazi kwa hiyo niwapongeze.
Mazoea.
Aliyefanya vizuri hata leo na kesho atanishawishi hata mimi kuwaongezea pesa. Asanteni sana.
Mama Samia safi! Mheshimiwa Ighondo oye! Mlama mwafangana. Mheshimiwa mbunge pamoja na msafara wote Salum, mimi ni diwani wa kata ya Makuro, lakini vile vile ni mjumbe kwenye mfuko wa Mheshimiwa mbunge. Ndugu zangu, tumefarijika tunapokuwa tunakubaliana fedha fulani ziende sehemu fulani, mwisho wa siku tunaona kazi imefanyika. Kwa hiyo tunawashukuru sana ndugu zangu. Hizi fedha anazokuja nazo mbunge kwa maana ya mfuko wa jimbo sio nyingi kivile. Ni fedha kidogo, tuweze tukawachochea wananchi wetu kwa mahali walipokuwa wamejishikashika, na mwisho wa siku na nyinyi ndugu zangu mnashika kile kidogo tunachowapa, Leo tunafurahi, tumeona wananchi wetu wakiendelea kupata huduma ambalo ndio lengo la Mheshimiwa Rais, ambalo ndio lengo la Mheshimiwa Mbunge. Tuendelee na ushirikiano na Mungu awabariki sana.
Mandi oye! Bibi Simba oye! Wahenga walisema eti mnyonge mnyongeni, lakini pia wanasema zimu ilikujualo nyumbani. Mheshimiwa, utanisamehe siwezi kukandia sana, kazi imefanyika, nawapongeza sana.
Kweli.
Asante, ya kwangu ni hapo.
Kwa kweli kama walivyotangulia kuzungumza wenzangu, tulikuja kuona thamani ya fedha na thamani ya fedha tumeiona, kwa sababu watu wanafanya nini? Wanatibiwa. Sawa, thamani ya fedha sio tu jengo, kwamba jengo limejengwa na linafanya kazi. Sasa tu kipengele cha pili ambacho mheshimiwa alikiongea nataka nikisisitize kwamba zile nyaraka za matumizi ya fedha tunaomba mziweke vizuri, mtupatie, sawa, kwa sababu pia wakaguzi watafanya nini? Watapita. Tusionekane kwamba tumekuja tukasema kazi nzuri alafu baadaye nyaraka zinaonekana kazi sio nzuri. Kwa hiyo ziandaeni vizuri ili ukaguzi ukifanyika ionekane kweli kazi iliyofanyika hapa inaendana na nini. Sawa jamani, mimi naomba niishie hapo.
Nawapongeza sana, kazi inaonekana. Hongereni sana, na pale mtakapopata fedha zingine za maendeleo kutoka mfuko wa jimbo, naombeni mfanye kama mlivyofanya hivi. Hilo nimesikia ndugu zangu. Lakini Mheshimiwa Mbunge, kuna changamoto hapo daktari alisema changamoto ya watumishi na changamoto ya walinzi. Naomba niichukue, nitaifikisha sehemu.
Mwana yako mwone Igondo ni wa nani? Si wa Mahandi? Igondo ni wa Mahandi. Kwa hiyo mlichukue hilo kwamba Igondo ni wa mumwekanje kwa bandi yake. Kwa hiyo alichokifanya Igondo ni amefanya mambo makubwa, akiwajali wazazi wake, akiwajali wadogo zake, akiwajali ndugu zake. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono. Tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na tunamshukuru Mheshimiwa mbunge. Ni mbunge wa kipekee ambaye hajawahi kutokea. Wengi wamepita waheshimiwa wabunge bungeni, tulikuwa tunawaona kwa nadra, lakini mheshimiwa huyu bungeni kila kipindi cha bunge yeye ni kusimama kugombea maendeleo ya wananchi wa Singida Kaskazini. CCM oyee! Kwa hiyo tuendelee kumuunga Mama Samia.
Boma liko pale, ndio hili lilikuwa ni boma wananchi wamejenga, wanahitaji shule, si ndio ilikuwa hivyo?
Ndio.
Wakasema tunataka shule hapa, lakini leo tunaongea tunasema shule inakuja kuanza kazi, inakuja kuanza kuwahudumia watoto wetu. Hongereni sana.
Asante sana.
Nimpongeze mwenyekiti pamoja na wananchi wa Mvae kwa ujumla, lakini nimpongeze mheshimiwa diwani pamoja na wananchi wa Meri kwa hatua hii. Ninafahamu na wewe ni mkazi wa Mvae.
Ndio.
Kwa hiyo ninaamini kwa ushirikiano wako wa karibu na mheshimiwa mwenyekiti ndio tunaona hivi vyumba vya madarasa pamoja na haya matofali. Lakini pia nimpongeze na mwalimu pamoja ya fedha ambazo tulileta milioni 10. Tunaona ndio kazi imefanyika pamoja na mapungufu yaliyopo, lakini tunaona kazi imefanyika, lakini tunahitaji taarifa ya maandishi. Na katibu, una jambo la kusema kwanza kabla kwanza katika maoni yangu pamoja na ya kamati, tumeridhika, tunapokea kazi iliyofanyika iliyofanywa na hizo fedha. Lakini pili, tunaomba tupate taarifa ya kina ya ufafanuzi ya maelezo jinsi milioni 10 zilivyokuja hapa zilivyotumika. Kila kitu kilichofanyika tunaomba tupate taarifa yake. Lakini tatu, tunaomba yale mambo ambayo bado hayajakamilika yakamilike ipasavyo ili watoto waanze kusoma hapa.
Na jambo la nne tunasema kwamba tunapokamilisha huu mradi tunahitaji mradi mwingine kwenye kata yetu na kwenye kijiji chetu. Na kwenye kata yetu hii nina katika kumbukumbu zangu, huu ni mradi wa pili ambao tumeupa fedha kwenye mfuko wa jimbo. Awali tulileta fedha kwenye mfuko wa jimbo kwenye shule mama ya Mvae, tulileta shilingi milioni 6. Pia tunapenda tuletewe taarifa hiyo iambatane na hii hapa, kwa sababu haya mambo ni mchakato.
Sawa sawa.
Hapa hii shule sio kwamba imekamilika, ila inaendelea na ujenzi. Sasa tunapoendelea na ujenzi, mnapoleta mtasema tunaomba na hiki, si ndio? Na hawa ndio wajumbe wanaenda kukaa kujadili, wanaenda kuwajadili nyie, hawa watu ndio tuliwapa fedha, walifanyaje? Walifanya kwa uaminifu, kwa uadilifu? Walifanya vile vile walivyokuwa wameomba au wameweka mifukoni mwao? Sasa tukiwapa taarifa wana justify, Wanyaturu wanasema wanapata justification ya kuweza kuhalalisha sasa kukupa fedha zingine ulizoomba baada ya kutumia hizi. Na ninaona matofali mengi, hongera sana halmashauri ya kijiji. Tofali ni nyingi, naamini hapa mmejikamua kweli kweli, pamoja na kilimo, pamoja na changamoto zote, lakini naona bado kazi inaendelea. Kwa hiyo wajumbe wa kamati ya mfuko wa jimbo, hapa hii shule bado inahitaji support, na nyinyi mnaona. Kwa hiyo tukiwa tumekaa huko tutaendelea kuwafikiria, lakini mtupe taarifa.
Sawa sawa.
Lakini jambo lingine pale pia zahanati ya pale Meria, si ndio kata hii Meria pia wameleta maombi ya kwenye mfuko wa jimbo.
Zahanati.
Kijiji cha Meria wanataka fedha za mfuko wa jimbo kwa ajili ya zahanati.
Zahanati.
Lakini nyie pia Meria, kijiji hiki hiki cha Mvae, wameleta maombi kwa ajili ya shule ya sekondari. Wanasema wana shule ya ujenzi wa shule ya sekondari ambayo ina nadhani iko kati ya kijiji hiki na Mwarufyu.
Ndio. Marufi.
Kwa hiyo nyie bado ni ndugu zetu, tunawaomba tuendelee kushirikiana kwa karibu. Kwanza kabisa ni watakie heri ya mwaka mpya. Nawapongeza kwa kuvuka. Na mimi nashukuru. Wakati mimi naanza kazi, naingia madarakani, ilikuwa bado haijawa tayari. Si mnafahamu? Tulikuja hapa tukavurugana sana hapa siku moja, mpaka tukanuniana. Sasa tungecheka leo tu watoto wangechoma sindano hapa. Nayo hiyo sindano. Hii ile ina maana ilionyesha kwamba tuko serious, tunataka kazi ifanyike. Ndio maana leo tunafurahi, tunasema hospitali yetu inatoa huduma, leo tuna waganga, tunafanyia kikao katika mazingira mazuri kama haya. Hongereni sana. Hapa tumeleta hela za serikali shilingi milioni 70. Tulileta milioni 20, tukaleta tena milioni 50. Milioni 20 za mfuko wa jimbo. Kikao chetu cha kwanza kabisa mimi nikiwa mbunge tulileta hela hapa milioni 20. Baada ya kuona hizo hazijafanya kazi, nikasema hapana, tulete milioni 50, tukaleta milioni 50 hapa. Ndio maana unaona hali iko hivi. Sasa ninampongeza daktari pamoja na timu yako kwa kazi nzuri mnayofanya na mazingira magumu ambayo mpo nayo, lakini mnavumilia. Nafahamu changamoto ya maji na changamoto ya umeme. Mradi wa maji ule hawajatandika yale mabomba bado, mwenyekiti?
Tayari, lakini bomba moja limepelekwa na maji kule,
Limepelekwa, limechukuliwa na maji.
maji haijaanza.
Ni changamoto ambayo mimi naondoka nayo leo.
Maji.
Siku ile tulikuja tukaongea pale kwenye mkutano, nikatoa maelekezo, hayajafanyiwa kazi. Nadhani kwa sababu ya kuingia kwenye uchaguzi, si ndio? Sasa leo mimi nina wenzangu wajumbe wa mfuko wa jimbo tuko hapa wote, na ndio maana niliwaita pale waje waone kazi ilikokwama pale. Nimetoa maelekezo kwa mwalimu, kwa mtendaji pamoja na mganga mkuu pamoja na halmashauri ya kijiji kwa ujumla, watupe tathmini inayotekelezeka ili tuwape fedha hii nyumba ikamilike.
Tunakaa kikao kesho. Kwa hiyo natarajia taarifa ije mapema haraka leo hii kabla hatujaondoka hapa, ili tuweze kuwapatia fedha mkamilishe hiyo nyumba. Namshukuru afisa utumishi wetu kwa majibu mazuri. Hapa tuna upungufu wa watumishi na yeye ameliona na amesema amelichukua. Kwa hiyo dokta, uwe na uvumilivu, hilo na lenyewe litapata majibu. Lakini siwezi kuchukua muda mrefu, wenzangu walishasema. Niridhike tu kwamba tumeridhika na kazi inayoendelea hapa na huduma zinazotolewa, lakini tuendelee kutunza miundombinu ya hii hospitali. Tuendelee kutunza miundombinu ili ituhudumie na itusaidie kwa kipindi kirefu. Lakini pamoja na kwamba fedha tulizoleta hapa ilikuwa ni muda mrefu, tunaomba bado timu ni hii hii tuliotoa fedha ni sisi hawa hawa. Tunaomba mtuletee taarifa ile ya mfuko wa jimbo milioni 20 tulizozileta hapa. Dokta, unanisikia? Naomba tuletee taarifa ya ile milioni 20 ilivyotumika, mtendaji tuletee. Hatuwezi kuleta fedha zingine wakati hizo hamjatuambia zilitumikaje. Zileteni ofisini, ofisi ya mbunge pamoja na ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mipango, ili tuweze kuziona matumizi yake yalikuwaje. Hata tukiwa tunafikiria kuwapa fedha zingine, tuwe tuna majibu sahihi kwamba hawa watu ni waadilifu. Unaweza mwaro mara mise kwa manya. Hatuwezi, si ndio? Nzela mwaro mara nyingi mara nyumba rihondie. Tuleteni, tuambieni tulinunua hiki na hiki na hiki ili hawa wajumbe wakaone, ili tukianza kusema tuwape tena tuwe na justification kwa nini tunawapa. Jambo la mwisho, dadangu hakuwepo wakati